Wekundu wa Msimbazi Simba waliwasili salama Abuja, Nigeria kwa sehemu ya maandalizi ya mchezo wao wa klabu bingwa barani Afrika ambao wengi walikuwa wanafahamu kwamba utachezwa siku ya Ijumaa tarehe 27. Sasa tarehe imebadilishwa rasmi mara baada ya kufika Nigeria na mchezo huo utachezwa siku ya tarehe 29 siku ya Jumapili saa 12 za jioni kwa saa za Afrika Mashariki na Tanzania, lakini ikiwa ni saa 10 za jioni kwa saa za Nigeria na Afrika ya Kati, ambako naelezwa kwamba Simba tayari wameanza ama walifanya mazoezi ya kunyoosha viungo kwa maana ya kile ambacho kinaendelea kuchukua nafasi, na Simba rasmi wanaanza mazoezi hii leo jioni jijini Abuja nchini Nigeria kujiandaa na mchezo wao wa raundi ya awali wa CAF Champions League dhidi ya wenyeji Plateau United ambao utapigwa Jumapili hii Novemba 29 mwaka 2020 katika uwanja wa New Jos uliopo mjini Jos. Muda wa mechi ni saa 10 za jioni kwa saa za Nigeria, sawa na saa 12 kamili za jioni kwa saa za Tanzania. Kwa hiyo mapema tu tutakuwa tushajua mnyama anamrarua mtu. Kila laheri Simba, Mungu awaongoze mrudi na ushindi insha Allah. Hii itakuwa ni moja kati ya pambano ambalo Simba wameenda kupambana kiume ugenini, wakifahamu fika changamoto zilizopo ugenini za hapa na pale na mengine mbalimbali, ambako mafanikio ya Simba kwenye michuano ya kimataifa ni mafanikio ya taifa, na hii ni moja ya vitu ambavyo tunafahamu kwa kiasi kikubwa namna na jinsi ambavyo inastahili kuweza kufanyia ama kufanyiwa kazi ili kuingia kwenye moja ya records na historia pia kwa maana ya Tanzania na mengine mbalimbali ambayo yataendelea kuchukua nafasi kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo tarehe imebadilishwa rasmi na mchezo huu utachezwa siku ya tarehe 29 siku ya Jumapili, ambako utakuwa ni mchezo wa klabu bingwa barani Afrika. Na tumerudi tena ambako bado oda yako na mengine mbalimbali yanaendelea kuchukua nafasi kuhakikisha kwamba unapata kinachokustahili. Itachezwa tarehe 29 siku ya Jumapili, na tarehe hiyo imebadilishwa rasmi mara baada ya Simba kutua Nigeria na kufanya mazoezi ya kunyosha viungo mara baada ya safari ndefu ya kutoka Tanzania kwenda Nigeria pale ambako walipitia Ethiopia, na kwa kiasi kikubwa naamini safari imekuwa nyepesi nzuri, na kwa hakika wataweza kupata muda mzuri zaidi wa kufanya refreshment, tunaweza kusema hivyo, kwa maana ya muda ambao bado wanao, kwa maana ya kama mchezo umepangwa kuchezwa siku ya Jumapili, maana yake tunaona wana muda tena hapa wa kuweza kuhakikisha kwamba wanafanya mazoezi na maandalizi ya mwisho mwisho. Kocha Sven Vandenbroeck ana kazi sasa hapo ya kuweza kuwatuliza vijana wake, ambako mara baada ya Simba kuacha nyota wake watatu ambao pia ni Chris Mugalu, Charles Ilanfya na David Kameta, na sasa waliokwenda wako tayari kuweza kuwakilisha na kuhakikisha wanafanya kazi inayostahili kutukuka na kuheshimiwa zaidi, kuhakikisha kwamba wanapata matokeo yanayostahili kupewa sifa kwa muda wowote ule. Simba wapo Nigeria tayari na unaelezwa kwa eneo walilopo, kwa maana ya kutoka Abuja kuelekea New Jos kuna urefu fulani wa kwenda. Kwa hiyo wapo Abuja, watafanya mazoezi hapo na kuelekea kwenye eneo ambalo watacheza mchezo wenyewe wataelekea nadhani mara baada ya kujiandaa sasa, maana yake inawezekana kati ya kesho ama kesho kutwa, ambako leo rasmi wanaanza mazoezi jioni, ambayo hayo yatakuwa ni mazoezi ya kuhakikisha kwamba wanajiweka sawa kuelekea kwenye mchezo huo. Kwa hiyo pokea taarifa hiyo rasmi kwamba mchezo unapigwa saa 12 za jioni kwa saa za Afrika na hapa Tanzania, Afrika Mashariki na hapa Tanzania, lakini pia itapigwa ama ni kwa saa za Nigeria itakuwa ni saa 10 za jioni. Kwa hiyo tumepishana nao masaa mawili. Ni siku ya Jumapili tarehe 29. Official hiyo ipokee popote pale ulipo. Nimeipata nikaona ni vyema kukujuza popote pale ulipo na kukufafanulia katika uchambuzi wa kina, maelezo pamoja na taarifa kwa undani. Kwa hiyo ile taarifa ya kwamba Simba atacheza tarehe 27, yani kesho, hiyo iache, na taarifa inayobaki ni moja tu kwamba anacheza siku ya Jumapili tarehe 29 mchezo wao dhidi ya Plateau United. Plateau ndo atakuwa wenyeji wa mchezo wakiwa kwenye uwanja wa New Jos pale jijini Jos, ambako ndipo litakapopigwa pambano hilo kubwa la kiume la kwanza la ufunguzi wa klabu bingwa barani Afrika, ikiwa ni mchezo wa awali kabisa dhidi yao na wekundu wa Msimbazi Simba. Imani yangu ni kwamba uko tayari kuweza kupokea Ripoti tofauti tofauti mara baada ya Simba kutua Nigeria. Sasa najua imani yako kubwa ni kuweza kujua mara baada ya kutua pale nini kitakachofuata, nini kitakachochukua nafasi na mambo mengine mbalimbali ambayo yataendelea kuchukua nafasi huko. Upo tayari? Najua upo tayari. Karibu sana uweze kufahamu mengine. Na Abbas Ali mara baada ya timu kufika alieleza tamani kupata ile taarifa ambayo anaizungumza moja kwa moja. Simba wenyewe wameandika taarifa yao mara baada ya taarifa rasmi ya mchezo kuchezwa na kutoa angalizo kwamba kikosi kitaanza rasmi mazoezi hii leo Abuja, Nigeria, kujiandaa na mchezo wa ligi ya mabingwa dhidi ya Plateau Football Club ambayo utapigwa siku ya Jumapili Novemba 29 mwaka 2020 kwenye uwanja wa New Jos uliopo mji wa Jos kuanzia saa 10 kamili za jioni kwa saa za Nigeria, lakini ikiwa ni saa 12 za jioni kwa saa za Tanzania. Imani yetu kubwa ni kwamba mchezo utakwenda vizuri baada ya mabadiliko hayo. Baadhi ya watu pia wameacha maoni yao. Anaitwa Ngosho JR anasema hivi mechi ni tarehe 27 au 29? Ni 29, tarehe imebadilishwa rasmi. Ibra Star anasema tunamfunga yeyote atakayekaa mbele. Neema Samson anasema kuna channel yoyote ya Tanzania itaonyesha, nadhani kupitia ZBC Zanzibar, ile ya ZBC itaonyesha. Lakini Mushi Nurdin anasema kila laheri Plateau. Huyu anaitwa Rama the Guy anasema du, kuna mahali wametangaza game ni Ijumaa. Hapana, game ni tarehe 29 siku ya Jumapili. Ni kweli kwamba awali ilikuwa hivyo. Sofia Ahmed anasema kumbe ni tarehe 29 ndio. Oleis anasema onyesha channel ipi takujuza. Wolfa Gane Gumba anasema ni Jumapili au 27 Ijumaa, ni tarehe 29 Jumapili, nimekujuza tena kwa mara nyingine. Kula Mohamed anasema mechi ni lini, Ijumaa au Jumamosi? Ni Jumapili tarehe 29, nimekujuza tena kwa mara nyingine. Rene anasema nguvu moja. Elisha anasema du, tarehe imebadilishwa. Yes, tarehe imebadilishwa. Mary Ngereja anasema kila laheri, mkapambane vijana. Kambilia James anasema kila laheri team. Zefania Juma anasema all the best champions. Caleb Higa anasema Mungu ibariki Simba, Mungu ibariki wachezaji, wabariki wachezaji, crew nzima ya Simba, turudi na ushindi. Bahati Mkuda anasema kila laheri my team. Joy Weed anasema my team forever Simba. Abu Kula anasema all the best our team. Jim Michael, tunajua mtafanikiwa kutupatia raha mashabiki wenu. Irene Mtema anasema Mungu awatangulie katika mchezo wenu, tunawapenda sana. Madi Inge anasema kama Simba anacheza Jumapili ilikuwa na haja gani kuondoka bila kucheza mchezo wake wa ligi hata Jumanne mpaka Simba anarudi, manake atakuwa nyuma mechi mbili. Ratiba inayofaa. Mchezo umebadilishwa mara baada ya kufika. Nadhani awali walikuwa wanafahamu kwamba atacheza tarehe 27 kwa maana ya kesho, lakini tarehe imebadilishwa ghafla, na ndio maana nimesema taarifa hii imekuja moja kwa moja na ghafla nikakujuza hivyo hivyo. Kipanta the Boss anasema Mungu awatangulie. Hii ni moja kati ya taarifa ambayo nimeona ni muhimu zaidi kukujuza pole pale ulipo. Una maoni gani? Nijuze moja kwa moja. Mchezo wa Jos kwa Jumapili tarehe 29 2020 kunako uwanja wa New Jos katika mji wa Jos saa 12 za jioni kwa saa za Tanzania ama Afrika Mashariki.